I know moja kati ya harakati nyingi ambazo wasanii wanapitia huwa wanapenda kuzitoa nje. Utakuta msanii anaweka story yake labda kwenye mitandao. Kwa hiyo tunakuwa tunapata historia ya msanii ya maisha yake halisi ambayo ameweza kupitia. Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa amefunguka kwamba huwezi amini bana, kumbe Harmonize ashapitia msoto sana, yani kuhusiana na mambo ya ukwapuaji, unajua zile wiziwizi nini, kibaka kibaka, vitu kama hivyo. Harmonize ameshapitia. That's why sometimes kwenye hustle za mtu we have to respect the hustle, kwa sababu hujui mtu amepitia kitu gani mpaka amefika hapo ambako amefika. Harmonize amefunguka kwa mara ya kwanza kabisa akasema kutokana na hali ngumu ya maisha, unaona, ambayo alikuwa anapitia huko nyuma na wazazi wake, unaona, kwa hiyo akaweka wazi kwamba yeye mpaka kufika kuwa jeshi sasa hivi ni kwa sababu ya msoto ambao amepitia. Amepitia mambo mengi sana, achana na hizo stories za kukutana na Diamond, kwenda BSS na vitu kama hivyo, lakini nyuma kuna story pia ambazo Konde Boy hatuzifahamu kwenye maisha yake. Ndio maana you have no right to judge anyone, yani usimjaji mtu kabla hujaangalia story yake ya nyuma na vitu vingine kama vile. Sasa Harmonize kwa mara ya kwanza amewaacha mashabiki wake midomo wazi, wengine wameonyesha hisia za kuhuzunishwa na hicho ambacho amekizungumza kwa mara ya kwanza kabisa, because we know kwamba Harmonize ameaso, lakini hatujawahi kuona wala kusikia katika historia yake kwamba alishawahi kupitia magumu mpaka kupelekwa sero. Yani vitu kama hivyo hatujawahi kuexperience. Hatujawahi kuexperience kwamba Harmonize alishawahi mkuta makubwa mpaka kufika yeye kuonekana mwizi na vitu kama vile, unajua hajawahi kuelezea. Kumbe bwana wasanii hao wanatoka mbali. Though kitu kinachomsaidia ni kwa sababu kuna watu ambao hawataki tu kuweka wazi maisha yake ya uhalisia, hawataki kuzungumza. Lakini kweli kwamba ameaswa kwa namna moja ama nyingine mpaka alipokutana na Diamond, alipoenda BSS na vitu kama vile, mpaka sasa hivi tunamjua yeye kama jeshi mmiliki wa lebo ya Konde Music Worldwide, lebo namba 2 hapa Kibongo Bongo ambayo inafanya vizuri. Ya kwanza ni Wasafi Classic Baby, alafu ya pili ndo tunakutana na hiyo, alafu itakuja King Music Records na nyingine nyingi ambazo zinazidi kuja kama Next Level ya Rayvanny na zingine ambazo tuzifahamu. Harmonize amesema kwamba alishawahi kusota bwana kutokana na hali ngumu ya maisha, wakati analala chumba kimoja yeye, mama yake mzazi na baba yake wa kambo. Kumbe Harmonize ana baba wa kambo. Hajalewa na baba yake mzazi au ilikuwaje? Tutajua tu story kamili kwa sababu hivi vitu huwa havijifichi. At the end of the day tutajua the reality. Akasema na sister wake Mwajuma, unaona? Yes, walikuwaga wanaishi Mbagala Mpondani. Akasema kabisa kwamba alishawahi shawishika na rafiki yake anaitwa Alimu, wakaenda kuiba nondo kwenye nyumba ambayo haijamalizwa kujengwa ili wakauze, unaona? Afu wapate michongo ya kuendelea na maisha ili wasisote. Maybe walikuwa wanakosa kitu cha kula na vitu kama hivyo. Harakati tu za kutafuta chapaa na vitu kama hivyo. Unajua bana, maisha ya bongo ndivyo yalivyo. Lazima kwanza upitie changamoto, alafu uje ujivunie, upate success, ule matunda yale ambayo umepitia. Though kweli alishawishika vibaya kwa sababu kushawishika kwenda kuiba hata kama maisha ni magumu, da, hii ilikuwa ni hatari. Akasema ilikuwa ya mfanya biashara fulani hivi, hajataka kumtaja jina. Akasema aliweza kumkabidhi mwanajeshi anaitwa Baba Jake, I mean mlinzi wale migambo pale mtaani kwao aweze kumlindia. Sasa mbaya zaidi wakaiba nondo, alafu sasa mwanae akawa amebanwa nini, unaona? Aka amejisahau vitu kama vile. Kwa hiyo asubuhi wakagundulika, wakaweza kupigwa nusu kufa, unaona? Akasema kwamba mama yake alishawahi kuzimia na kupelekwa hospitali, unaona, kisa Harmonize, kisa yeye hapo kupigwa mpaka kuzimia. Mama akafikiri mwanae ndo kapita hivi, jamani, ameenda kuiba kututafutia, alafu akakutana na mazito. So akaweza kushauri pia kwamba mtaani bwana, sio kila ambaye tunamkuta kaiba tunampiga. Sometimes we have to ask kwa nini umefanya hivi na vitu vingine kama vile kwamba kwa nini umeingia vishawishi mpaka umeiba, kwa nini umeiba. Then tukipata majibu sasa ya kile ambacho atatujibu huyo ambaye tumemkamata kama mwizi, then mtaa utahusika, tutaamua tunampiga au tunamwacha asirudie tena. Lakini Kumbuka tu mwizi ukimwacha bwana, hata kama ndo ameanzaanza ukibaka, lazima tu atarudia, ataona kama hawa wananionea huruma na vitu vingine kama vile, so lazima tu mkongoto upitishwe. Lakini kama naona support alichokizungumza Harmonize kwamba sometimes tusiwapige wezi mtaani, wengine ni wahangaikaji tu, unaweza ukadondosha comment yako, lakini kama amezingua pia unazungumza. Wewe unaonaje kuhusiana na life story ambayo Harmonize ametupa? In short tu, hajatupa nzima, ametupa tu moja kati ya tukio ambalo limemfanya yeye amekumbuka baada ya kuangalia wimbo wa 20% ya maisha ya Bongo, akakumbuka kitu fulani kwenye maisha yake. Najua itakuwa ana mengi zaidi ambayo hajawahi kutuambia, ambayo yako behind the scene, yani vitu vingine ambavyo viko nyuma ya pazia na vitu vingine kama ambavyo yeye ametupa tu vidokezo. Sasa why, kwa nini ilifika hatua mpaka akaenda kuiba? Kwa nini alishawishika? Lazima kuna story tu hapo nyuma, ilikuwaje mpaka akawa anaishi na mama yake na baba wa kambo na sister yake Mwajuma. Yani we have to know the full story, lakini atatueleza tu, tunajua kadri ambavyo siku zinazidi kuendelea. So kwa namna ambavyo tumemjua Harmonize kwa siku ya leo, hiyo inatosha kusema kwamba Harmonize alishapitia msoto, sero kabisa, jela nini, vitu kama hivyo, ameshavipitia changamoto za kutosha. So leo wait and see itakuwaje kwa baadaye, atatupa mchongo mzima wa lifestyle yake, lakini alishatuambia tu kwamba ameasogi sana. Harmonize ameaso sana toka Tandahimba huko Chitori mpaka amefika kwenda Dizim, alafu akafika cha ajabu zaidi USA, na yeye ni akienda kupiga show, anapiga show, mwitikio unakuwa huo ambao uko. Yani hata kama ni mdogo, lakini tuna appreciate kwa sababu tayari anatuwakilishia Tanzania yetu sehemu fulani. Mimi ni entertainer wako DJ Dodo, subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia kisha una turn on notification. Hii inakusaidia wewe kuendelea kuhabarika zaidi na sisi. Hakikisha unatufuatilia DJ Dodo Official Instagram, ukiingia una search official.djdodo una ni follow, alafu na mimi pia nitafanya kukufollow back, unazidi kuwa mfuasi wangu, unapata story kibao tu kupitia channel yetu ya YouTube Mnazi TV Tanzania. Bye bye.